Kwanza kama wachambuzi lazima tukubali ama tukiri kwamba Young Africans wanakutana na mechi ngumu sana mbele ya MC Alger ambao kwa sasa wanaonekana wakiwa katika ubora mkubwa sana katika quality yao kule Algeria ambapo Young Africans imetua huko, lakini ugumu wa mchezo huu wenyewe pia unaakisi na matokeo ya mwanzoni ambayo Young Africans walikuwa wamecheza na Al Hilal ya Sudani ambayo tumeona pale Ibenge akipata matokeo ya bao 2-0 kwa Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine Young Africans kama ingeweza kupata matokeo katika mchezo ule na kujikusanyia alama tatu kibindoni wakiwa nyumbani, it means that kwamba wanapokuwa away kwao kidogo ingekuwa ni rahisi sana, kwa sababu wangekuwa na confidence kwamba atuliweza nyumbani, lakini sasa huku ugenini pia tunaweza tukatafuta alama moja ama kuweza kushinda kabisa. Lakini mara baada ya Young Africans kufungwa bao 2-0 na Al Hilal ya Sudani, tunaona kabisa sasa imani kidogo ilianza kuwa ngumu kwao, na hata unaona katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya pale walienda kucheza na Namungo, mchezo ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute, kwa sababu Young Africans waliutizama ule mchezo katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kama mchezo ambao wa kufanya kurejesha matumaini kwa mashabiki wao, matumaini mapya ambayo yalishapotea. Ikumbukwe kabla Young Africans hawajacheza na Al Hilal ya Sudani, walicheza na Azam FC wakafungwa bao 1-0, lakini vile vile pia wakafungwa na Tabora United bao 3-1, kina Kaganga wakirudi dimbani mara tatu na kuwafanya Young Africans kuwa katika wakati mgumu, na hata ikapelekea sasa Miguel Gamondi kufukuzwa kwa klabu ya Young Africans na baadaye kumleta Ramovic Sidi ambaye huyu anaonekana ni Mjerumani ambaye anakuja kuleta mageuzi makubwa katika soka la Tanzania. Lakini tuje moja kwa moja kwa mchezo huu, Yanga lazima ijitafakari kwa sababu tofauti na jinsi ambavyo wameizoea kiuchezaji. Ni kweli tunaona mchezo uliopita Young Africans wamepata ushindi mbele ya Namungo FC, lakini ni ligi ya nyumbani. Sasa hii ligi ya klabu bingwa ni ligi tofauti kidogo. Lakini pia MC Alger wanakutana na Young Africans wenyewe tayari wakiwa na akiba ama angalau wana alama moja ambayo waliipata mbele ya TP Mazembe kule nchini Congo DRC. Kumbuka katika quality yao kama waliweza kwenda Congo katika ardhi ya ugenini na kuilazimisha TP Mazembe kunguru weusi kupata alama moja, maana yake ni timu ambayo sio nyepesi kivile, kwa sababu kama ingekuwa imefungwa kule ugenini tungesema hawa ni watu wa kawaida, lakini ukiangalia kama waliweza kugawana alama moja tena TP Mazembe akiwa nyumbani, maana yake ni wazi kwamba hii ni timu nzuri, timu yenye ubora. Na ukiangalia pia si kwa hilo tu, hata katika msimamo wa ligi kuu soka huko Algeria iko nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza tunaiona inashikwa na CS Constantine, ambapo kocha wao ni ule CD Ramadun ambaye hivi karibuni kabla hajatua kwa Young Africans huyu Ramovic yule ndio alikuwa anatajwa kwamba pengine angekuwa ni kocha ambaye angeweza kuifundisha Young Africans, lakini kwa sababu za hapa na pale basi Young Africans waliachana na kocha wa CS Constantine na baadaye wakampata Ramovic. Kwa hiyo kuna namna ya kujiuliza, Yanga inabidi ijipange vizuri, jitafakari upya, kwa sababu mashabiki wao sasa wanataka kurejesha matumaini angalau mara baada ya kupata ushindi na Namungo, pengine wanaenda katika mchezo kidogo wakiwa na matumaini, lakini bado hawajiamini kwa sana. Lakini ukitizama Young Africans haijabadilika sana, labda tofauti tu ni kwamba wamekuwa na uzito fulani, yani physical fitness Yanga imekuwa wanaathirika kidogo, kwa sababu ukiangalia katika mikimbio yao wamekuwa slow kidogo, hawana pasi zile clear pass ambazo katika misimu kadhaa iliyopita tulikuwa tunaona wanatengeneza nafasi nyingi. Hakuna timu ambayo ilikuwa na magoli mengi kama Young Africans, lakini mara hii hata ukirejea nyumbani huko Tanzania tayari hata katika magoli ya ufungaji wanazidiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, wastani wa mabao. Kwa nini? Kwa sababu bado Young Africans wanajitafuta, hawapo katika ule ubora wao. Na ikumbukwe hata wakati msimu unaanza, watu wengi, wachambuzi wengi waliweka asilimia kubwa katika nafasi kwamba Young Africans inaweza ikawa bingwa kwa haraka tu kutokana na ilishajipata, lakini mwendelezo wa Miguel Gamondi mambo yakawa tofauti na sasa imekuwa kama inasuasua. Kwa hiyo kuelekea kwa mchezo huu, kwanza Young Africans nafikiri hesabu yao ya kwanza, mimi ningewashauri wasifikirie kushinda, kwa sababu unapofikiria kushinda unaweza ukaacha nyuma milango ikawa wazi. Na MC Alger pia ni wazuri sana wakiwa nyumbani, wamekuwa wakifunga vigogo wengi tu pale nyumbani, na hata ukiangalia wakienda katika ugeni, maanake pia wanapambana wanapata hata alama moja. Kwa hiyo Young Africans inabidi waingie kwenye huu mchezo wa Jumamosi wakiwa na Kusema cha kwanza tupate alama moja, alafu cha pili tushinde.
Okay, Yanga wanakwenda kwenye mechi hiyo na kwa mujibu wa taarifa watacheza mechi pasipokuwa na mashabiki. Inaweza kuwa na faida kwa Young Africans.
Ya, ni faida kubwa na ni faida ya wazi kwa sababu ukiangalia mara nyingi timu za Kiarabu zinategemea sana shabiki namba 12, kwa sababu kunapokuwa na mashabiki wale wanashinikiza, wanaongeza nguvu, kwa sababu ukiangalia mpira wa sasa hata zamani mashabiki wana nafasi yao katika soka. Kwa hiyo wanapokosekana mashabiki wa MC Alger manake ni advantage kwa Young Africans, kwa sababu kuna wakati mnajikuta mnacheza kama mazoezini, mnapunguza pressure. Mashabiki wanapokuwa wengi, wanapozomea, kunakuwa na pressure kubwa, ingawa Young Africans hata katika misimu iliyopita pia walishinda hivyo hivyo katika mechi kadhaa wakiwa na mashabiki wengi timu za Kiarabu, lakini Yanga waliweza kupata matokeo ama kupata sare. Kwa hiyo huwa haiwatishi sana kwamba kuna mashabiki ama hakuna mashabiki, lakini kwa safari hii ni jambo la kushukuru kwamba wanacheza bila mashabiki, kwa sababu Yanga bado haipo katika ule ubora wake ambao ilikuwa inatizamika ama inafikirika. Hebu angalia mara hii Young Africans inaingia katika mchezo huu, lakini mara hii wanamtizama Prince Dube kama ndio striker finisher namba 1 pale mbele, lakini ukiangalia wastani wake, aggregate yake bado inamkataa sana. Watu wengi wanasema ameshuka kiwango, quality yake imeshuka sana, na hata ukiangalia mechi za mwisho hizi anadondoka mwenyewe. Mfano mzuri ni ile mechi na Al Hilal ya Sudani, tuliona sisi tulikuwa wote pale Saidi kwa Mkapa Dar es Salaam, tulikuwa tunashuhudia ule mchezo, anapoteza nafasi nyingi, nafasi ya kumaliza yeye mwenyewe anadondoka. Kwa hiyo Yanga inaingia, alafu mawazo yanakuwa ni nani anakuwa striker finisher wa kumaliza kazi, kwa sababu ukiangalia Young Africans no doubt kwamba ina viungo wale ambao ni kweli wapishi wazuri, wazalishaji wazuri, kwa sababu hata Ramovic mwenyewe anakuwa na maswali mengi, aanze kumtumia nani? Kuna Max Mpia Nzengeli ni mchezaji mzuri zaidi, mwenye kasi, mwenye ubora mkubwa na ana pasi nzuri za mwisho, lakini si pasi za mwisho pia, hata kufunga anafunga Max. Lakini wakati huo kuna Zuzu Pacome, wanasema akiwa hana mpira ana hatari zaidi, kwa sababu anakimbia zaidi kwa akili. Ukiangalia mechi ya mwisho ambayo Young Africans walicheza kwa Mkapa Dar es Salaam, wanakumbuka Clatous Chota Chama anachukua mpira anakimbia nao, alafu wakati huo huo huku nyuma unamuona Zuzu Pacome kama anakimbiza upepo, anajua kabisa sina mpira, kwa vyovyote ni kae upande wa kushoto, alafu Clatous Chama atapiga mpira upande wa kushoto naweka. Unaona ni mchezaji wa namna gani, akikosa mpira na madhara zaidi, lakini vile vile pia hata akiwa na mpira ni mchezaji mwenye kasi zaidi, mwenye uchungu zaidi na mwenye hasira zaidi. Ni mtu ambaye anafanya mageuzi kwa haraka. Ukimwangalia miguu yake ni kama vile tangu tumboni mwa mama anacheza mpira. Zuzu Pacome ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, lakini si huyo tu. Mchezaji Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka, wanasema yeye huyu ni kama kinyonga, amekuwa hana mbio sana, lakini ana madhara makubwa kwa sababu anatumia akili kuliko nguvu. Kwa hiyo kwake kocha Ramovic kwa Young Africans anapata ugumu aingie na nani, hususan safu yake ya ushambuliaji pale mbele kidogo haijakaa vizuri, ila nyuma huku kidogo tunaona ameimarika zaidi.
Okay, kwa mujibu wa taarifa ya Ali Kamwe kwamba Young Africans imewachukua takriban masaa 4 kukaa kwenye uwanja wa ndege, na hii ni kufuatia kuratibu masuala mbalimbali ikiwemo mizigo. Unadhani sababu huenda ikawa ni ipi ambayo ikawapelekea wao kukaa kwa muda mrefu kwenye uwanja wa ndege kwa masaa 4?
Na si masaa 4 tu, manake sasa ukichukua wastani wa tangu walipotoka huku mpaka wamefika na kuanza kutoka pale ni takriban masaa 10 ambayo Young Africans wameyatumia kwa siku hiyo. Kwa hiyo ni wazi kwamba katika viwanja vingi sana vya viwanja vya ndege kumekuwa na sababu za hapa na pale. Hizi hatuwezi kuziingilia sana kwa sababu wengine wanaweza kutumia mbinu kama ya kumdhoofisha mpinzani. Tunaona nchi nyingi za Kiarabu pia zimekuwa zikitumia mbinu hiyo kwamba anapokuja mgeni mara nyingi anaingizwa huku, anaingizwa huku, utakuta bwana Prince kakosa si pasi si nani, wanahekaheka nyingi sana ili mradi mchezaji achelewe atoke mchezoni. Lakini mimi naona bado kwa Yanga haiwezi kuwa sababu kubwa ya kupoteza mchezo huo. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna siku kadhaa hapa. Hiyo ni siku moja ambayo tuseme saa hizi zimepotea, lakini bado kuna siku kadhaa za kufanya mazoezi na kucheza vizuri kwenda kupata matokeo katika mchezo huu mkubwa.
Yanga wanapata nafasi gani ya kushinda kwenye game hiyo?
Mimi niseme ninaipa nafasi ya pili kushinda katika mchezo huo mkubwa. Ninaiona MC Alger ikiweza kumgaragaza Young Africans, ama kasi kumgaragaza tu basi hata ikipata sare, lakini Young Africans wao wanaweza wakapata sare, lakini si ushindi kwa sababu inajitafuta bado, inajitafuta. Lakini wakija katika mchezo wa marejeo huku nyumbani, ninaiona Yanga ikishinda tena kwa ushindi mzito.
Ila kwa mchezo huu mbele ya MC Alger wakiwa nyumbani, hususan mara hii, nakumbuka wanaotaka ubingwa katika ligi kuu ya kwao wakiwa nafasi ya pili, lakini klabu bingwa wanataka kufanya vizuri. Kwa hiyo Young Africans mimi naipa nafasi ya pili, na mimi nikiwa mchambuzi wa kwanza kabisa nilisema hata katika ligi kuu soka Tanzania bara niliwahi kuzungumza nikasema ni mimi nakuwa wa kwanza kuivua Yanga ubingwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu Yanga imepoteza ile quality yake hapo mwanzoni, performance yake, class yake imepotea, imedrop. Na kutokana na nini? Kuna wachezaji wengi sasa wameanza kutumika. Hapa tumzungumzie Stephane Aziz Ki, unamuona si yule wa msimu uliopita, alimaliza na bao karibia 22, 23 huko 21. Ni mchezaji mwenye ubora mkubwa, lakini sasa hivi anahangaika, ana struggle. Manake Yanga sasa inabidi kupata watu kweli kweli ili kufanya vizuri.